Tunaseti madhabahu hapa.
Anakwambia ukiharibu ni umejiharibia mwenyewe. Kwa mfano kama jamaa amejiharibia, hakuna sio
Baba, si kitu tulichofanya.
Pale mbele walisimama watu.
Kwani njokata mahali eh?
Watu walisimama. Wewe.
Njokata mahali.
Pale mbele watu wamesimama, ni madhabahu. Huku na kule kwenye ile fence kule.
Tulikuwa tunafanya usafi na tumefanya usafi hapa kama unavyoona. Hapa ndio tunaposeti madhabahu ya Mungu aliye hai. Shalom.
Nyali ye kai la mirunda. Kula me kuninga karo. Ame kuninga karo nyikan ta. Ige batkanen. Pata kimoko natoka. Uangalia. Enyo kan ta ye pachem infau wangalia.
Tazama. Miaka 15. Hiyo yote ni parachichi huko juu.
Mantanante kar jale.
Na mahindi.
Imekata.
Eh?
Kwangu imekata.
Nimekata kabisa.
Kwangu imekata pia hata hiyo. Ija ndo ame kuninga karo.
Nikupe picha?
Unajua.
Okay, hii ndo hema letu. Hema hili ndo hema hili. Kama unavyoona tumekamilisha kusimamisha nguzo. Kama unavyoona tumekamilisha kusimamisha nguzo. Kilichobaki ni mbao za juu zitakazopita, then tuweke bati ama torobali kwa sehemu zingine ambazo bati hazitaweza kutimilika. Na hii ndiyo madhabahu yetu, na hizi ndizo fito unazoziona hapa ambazo zitaenda kusimamishwa juu ya hizi nguzo ili madhabahu yetu au hema letu liwe zuri. Yangu ni hayo, na mimi unavyoniona hapa nimebeba fagio kwa ajili ya kufanya usafi ya Haya. Tumeanza asubuhi kuweka hizo za juu.
Hapo inakuwa sema kupaka.
Seti kuanzia kule mwisho madhabahu kule. Game over. Mungu anaweza. Au hapa unatoka hapo unaanza kupata.
Jinsi unavyoona hapa, hii ndio hema letu tunalikarabati. Ndani ya wiki hii litakuwa limeshakamilika kama unavyoona hapo. Shalom shalom.